Hivi sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Laura, yuko katika kaunti ya Kisumu, mkoa wa Nyanza, anazungumza na baadhi ya wadau katika sekta hii ya kilimo cha miwa. Laura, sijui unazungumza na viongozi aina gani na tupe taswira yao.
Naam, Nimrod, nipo hapa na mmoja wa wakulima ambaye anajulikana kama Bwana Ogendo. Alikuwa mstari wa mbele wakati ambapo alikuwa anaweza kumwapisha Bwana Saulo Busolo kuwa kama mwenyekiti wa jopo kazi ambao walibuni wenyewe kama wakulima, na pengine kama tu tungeweza kuzungumza na ili aweze kutuarifu haswa yeye kama mkulima ni wapi ambapo kiatu kinachuna, matatizo yako wapi haswa?
Asante sana Laura. Matatizo ya wakulima ya kwanza kabisa ni pesa. Unapeleka miwa yako kwenye kampuni ya serikali, alafu hakuna malipo. Hiyo ni matatizo ya kwanza. Ya pili ni bei ya uzalishaji ya kilimo. Ya tatu ni sheria iliyotungwa ambayo inanyanyasa mkulima. Lakini sana sana ile tunauliza Bwana Mwangi Kiunjuri, tulipeleka miwa Muhoroni, tumepeleka Sony, tumepeleka Nzoia, tumepeleka Mumias na hata Chemelil. Na hadi sasa hakuna pesa, hakuna miwa. Kwa nini hawa watu wasimamizi hawajachukuliwa hatua? Ama kuna mambo unajua yenye sisi hatujui? Utuelezee pesa zetu zilienda wapi? Hata kama rais kwa moyo mkunjufu anajaribu kutusaidia, lakini wewe ni msimamizi ya hizi kampuni. Wewe ndio umepewa jukumu la kusimamia wizara. Tafadhali tuelezee kinagaubaga pesa zetu zilienda wapi? Yes.
Hapo katika sheria mwaka uliopita nakumbuka kwamba kuliweza kuwekwa mswada wa Crop Act 2013 ambapo serikali za kaunti zilikuwa zinatakiwa kutoa sehemu ambazo nyinyi kama wakulima, kwamba ile demarcation ya zoning, kwamba kama wewe ni mkulima ambaye umepanda miwa maeneo ya Chemelil utapeleka miwa yako katika kampuni fulani, na serikali ilikuwa inasema kwamba hiyo ni mojawapo ya zile mikakati ambayo zitaweza kuinua tena kiwanda cha sukari ili tuache kuweza kutoa sukari kutoka nje. Nyinyi kama wakulima mmejitokeza vikali kupinga hilo swala la kule kugawanywa katika kupeleka miwa yenu, ila serikali inasema kwamba ni jambo ambalo litaweza kufufua tena viwanda vya sukari. Je, mnaona kama mnaweza kukaa chini mkawasiliana na kukubaliana kwamba sisi tutapeleka miwa yetu hapa ama mambo yatakuwa vipi?
Ya kwanza, hiyo ni fikra ya maafisa wa serikali ambao wanakaa kwenye tarakilishi na wanafanya mambo yao kumeka report na wajakuja kwetu sisi wakulima kutuuliza. Ya pili ni kuwa kuna sheria ambayo inaitwa Competitions Act. Tuko katika liberalized economy. Ya tatu, hawezi kunifunga mguu, ufunge mkono na unifunge mdomo. Hiyo ni utumwa na hatuwezi kubali hiyo. Kama sasa tusemezane ukweli, wakulima wa Mumias imefungwa, si ndio? Wangepeleka miwa yao wapi kama hakuna West Kenya na hakuna Butali? Unajua kuna mambo mengine inafanyika kwenye nchi hii, mimi nashangaa watu walisoma wapi? Wewe una akili mzuri kweli, uniandika vitu kama zoning. Are you crazy?
Haya, pengine hayo ni masuala ya kisheria, ila pesa ambazo mlitarajiwa kulipwa zile bilioni 2.3, rais alisema kwamba muweze kungoja ile supplementary budget ili muweze kulipwa. Kama wakulima, pengine kufikia hapo mtaendelea kukuza miwa ama pengine mnafikiria kuingia katika njia zingine za kilimo?
Wacha nikuambie, tumeform hii task force ili tukue in charge of our destiny. Miwa tutalipa, sheria ya kutunga miwa tutatengeneza, na hakuna mtu atasimama mbele yetu tena kama wakulima. Sisi tuna take charge of our industry and our destiny for the future benefit of our children. Yes.
Haya basi, Nimrod, huyo ni Bwana Ogendo ambaye alikuwa mmojawapo wa wale watu ambao waliweza kuwa mstari wa mbele katika kutengeneza jopo kazi ya wakulima wenyewe. Kama alivyosema, basi mambo ndivyo yalivyo, ni kusubiri tu kuona jinsi ambavyo viwanda vya sukari katika hasa ukanda huu wa magharibi vitaweza kufufuliwa. Kwako Nimrod.
Naam, Laura, asante sana. Ama kweli kila unayezungumza naye kuhusiana na masuala haya ya upanzi wa miwa na vile vile sukari kwa ujumla atakuwa na malalamishi haya ama yale.